Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
داود والترمذي وغيرهما عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا خرج الرجل من بيته فقال, anapotoka mtu kutoka katika nyumba yake akasema maneno haya: bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, akasema maneno haya. Qala yuqalu hina idhin, husemwa anaposema maneno, hudita wa kufita wa uqita, umeongozwa na umetoshelezwa na kuhifadhiwa. Fayatanaha anhu shaitan, kulikuwa na shetani kumbe pale nje bana akusubiri we humuoni. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Sasa hawa maadui usioona ndio hatari hawa, wahitaji wewe kila wakati kuhifadhiwa. Kumbe kuna shetani pale amejibanza pale, ankaa kusubiri utoke, ukitoka anawe. Sasa ukisema haya maneno fayatanaha anhu shaitan, yule shetani huudhika kakaa kando hivi. Fayaqulu shaytanun akhar, mwenzake bwana amwambia, kaifa laka birajulin qad hudiya wa kufiya uqiya, wewe utamweza wapi yule bwana? Afadhali ukae kando. Utamweza vipi mtu ambaye ashaongozwa na kutoshelezwa na kuhifadhiwa? Wewe umweza vipi? Umwezi yule. Ay hudita ila tariqi alhaqi was-sawab, bimaana umeongozwa. Ukiambiwa hudita wa kufita wa uqita, bimaana umeongozwa katika njia ya haki na usawa. Wa kufita min kulli hammin dunyawiyin au ukhrawiyin, na umetoshelezwa kutokana na kila kinachokutia hamu katika mambo ya kidunia na akhira. Wa uqita min sharri a'daika min ash-shayatin wa ghairihim, na umehifadhiwa kutokana na shari ya maadui zako katika mashaitani na wengineo.